Mheshimiwa Naibu Spika, juzi juzi ni wiki 3 tu baada ya kifo cha aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tumesikia hotuba ya mwenyekiti mmoja ambaye ana mbunge mmoja wa chama chake ndani ya bunge, lakini ana wabunge 19 wa viti maalum, akizungumzia kunyanyaswa na kufanyiwa vitu tofauti dhidi ya biashara zake. Sasa nataka Watanzania watege masikio, ninataka niwaeleze ukweli juu ya masuala mazima yanayohusiana na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Mheshimiwa Naibu Spika, ninasema hivi kwa sababu ile ameizungumza hadharani na amehutubia katika. Kwanza inasikitisha sana, muda mfupi tu baada ya rais wetu kufariki, badala ya kuja aeleze katika maelezo yake na masikitiko yake, angeeleza hata baadhi ya kazi nzuri ambazo amezifanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Badala yake ameeleza kinyume chake, lakini hatumshangai, ni kwa sababu alikuwa anatetea tumbo lake. Niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, alieleza kwamba serikali ilimfanyia ukatili wa kuzuia biashara zake na kuzifunga. Ukweli uko hivi, katika biashara yake yeye, zile biashara anazozifanya ni za urithi wa kifamilia, na kwa kuwa ni za urithi wa kifamilia, yeye amejimilikisha kama za kwake, na kwamba hatoi mrejesho kwa ndugu zake. Kwa hiyo ndugu zake wakaenda mahakamani. Walivyokwenda mahakamani wakataka haki itendeke. Mahakama ikatoa amri ya kufunga biashara zake ili asiendelee na biashara mpaka mgogoro utakapoisha. Leo hii anakuja anawadanganya Watanzania, anatafuta kuendelea kujipambanua kisiasa na wananchi wamwamini. Hii si kweli na haikubaliki. Kwa hiyo arudi akamalize mgogoro na familia yake, asizingizia serikali kwamba imemnyanyasa na kumfungia biashara zake. Jambo jingine Mheshimiwa Spika, kuna jengo la Bilcanas. Lile jengo lilikuwa ni la serikali la National Housing. Amekaa pale miaka na miaka halipi kodi, anapenda vitu vya bure. Serikali ilipokuja kudai kodi analeta bla bla. Serikali iliyokuwa inaongozwa na Dr. Magufuli ilikuwa haitaki bla bla, na hata hii sasa inayoendeshwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan nayo haitaki bla bla.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Asiyelipa kodi akae pembeni.
Taarifa.
Kwa misingi hiyo Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, kuna taarifa. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji, lakini pia niombe kiti chako kituongoze. Mimi ni mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kinachozungumzwa hapa ni Wizara ya Utumishi. Kuzungumzia maisha ya mtu binafsi ndani ya bunge ambaye hawezi kujibu, tena hazungumzii mambo ambayo yanahusu mjadala uliopo, anazungumza maisha yake binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kanuni zetu. Niombe utaratibu wa kiti chako utuongoze.
Kwanza umesimama kwa kanuni ya taarifa, na taarifa huwa anapewa mzungumzaji, sio mwongozo wa kiti. Lazima na wewe umezitazama kanuni vizuri. Na umesema vizuri, hoja iliyoko mezani ni ya utumishi na utawala bora. Na kanuni zetu zinaruhusu mtu ambaye alijadiliwa humu ndani, kama anaona kile alichojadiliwa amevunjiwa heshima ama hakijawekwa kwa namna ambayo ni uhalisia, kanuni zetu zinaruhusu namna yeye anavyoweza kuleta malalamiko. Sasa mheshimiwa aliyekuwa anachangia, mimi huwa anasikiliza hapa kila neno linalozungumzwa anasikiliza. Mheshimiwa anayechangia anasema huyo aliyetajwa alisema hoja hizo kuonyesha nchi hii haina utawala bora, na hoja iliyoko mezani inahusu utawala bora. Kwa hiyo yuko sahihi kwa mchango wake, lakini kuhusu taarifa anazozisema, kama kuna mtu humu ndani anafikiri anasema uongo, asimame kwa kanuni inayosema kama mbunge anazungumza uongo. Na kama yeye akisema uongo kuhusu huyo mtu, kanuni zetu zinaruhusu ataleta malalamiko yake kwa Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kawaida utachukuliwa kama huko nyuma ambavyo imewahi kutokea. Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, malizia mchango wako.
asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, bado dakika zangu 6, naendelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, wapinzani wamekuwa wakiitupia sana serikali juu malalamiko juu ya matumizi ya fedha za umma. Ni jambo jema, lakini tunapozungumza usawa na kuangalia namna ya uwasilishaji wa mambo yenyewe, ni vizuri sasa wewe mwenyewe unayewasilisha jambo hilo ukajitazama kwanza. Wanasema tazama kibanzi cha jicho lako kabla hujamuonyesha mwenzako. Sasa kwa misingi hiyo nataka niseme Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunataka watueleze miaka 5 iliyopita fedha za ruzuku wamefanyia nini? Wamekuwa wakilipwa shilingi milioni 310. Huyo mwenyekiti huyo aseme milioni 310 kila mwezi. Nimekokotoa vizuri, nikapiga mara miezi 12 na mara miaka 5, nikakuta kwamba ni bilioni 18 na milioni 600 ambazo chama hiki kimepelekewa pesa hiyo, na kwamba katika utekelezaji wa majukumu yao dhidi ya ruzuku hii hawajajenga hata jengo moja ambalo lingewasaidia sasa kuonyesha taswira nzima ya chama chao. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ikapelekea kwamba walishindwa kufanya uchaguzi kwa sababu hawakuwa na pesa. Badala yake wakaja wakaanza kusema kwamba uchaguzi haukuwa wa haki, haukuwa huru.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Wewe ndugu yangu umekaa kwenye kiti, tulia, mambo yaendelee.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Wenzako wako nje huko.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, ngoja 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 waheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme sasa, fedha hii wapi?
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, subiri kidogo. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, subiri kidogo. Mheshimiwa Aida Khenani, umeshatoa taarifa kwa mbunge huyu tayari wakati anachangia.
Ulisema sio taarifa.
Labda usimame kwa kanuni nyingine. Umeshatoa taarifa kwa mbunge huyu anayechangia. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Mheshimiwa
Na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alipoona ameshafilisi kabisa chama chake, akaamua kumsusia Tundu Lissu uchaguzi, na kwamba sasa Tundu Lissu akawa anafanya peke yake, lakini
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
ofisi hawana. Lakini pia Mheshimiwa Spika, bado dakika zangu 5 Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa. Aya, Mheshimiwa David Kihenzile anasema ameshamaliza kuongea. Kwa hiyo huwezi kumpa taarifa mbunge ambaye ameshamaliza kuzungumza.
Mheshimiwa.